Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hichi ni kipindi cha Futa Machozi kinacholetwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
I would like to speak to you
Kwa hiyo ningependa kuzungumza nanyi,
that you don't know what to do.
wewe ambaye haujui kitu gani cha kufanya.
Then, what to do
Kwa hiyo kitu gani cha kufanya
when we don't know what to do?
pale tunapokuwa hatujui cha kufanya?
We spoke about it in the church today.
Kwa hiyo tumezungumzia kitu hichi kanisani leo.
Maybe you have debts.
Kwa hiyo pengine wewe ni mtu ambaye una madeni, kwa hiyo hujui jinsi gani ya kuyalipa hayo madeni.
You don't know what to do to pay. You go everywhere asking people for money, and unfortunately they could not help you,
Unaenda kila sehemu, unawaomba watu pesa, na kwa bahati mbaya watu hawa hawakuweza kukusaidia.
even in the bank.
Kwa hiyo hata benki.
I would like to bring a verse for you
Kwa hiyo ningependa kuwaletea huu mstari
in the Bible, in Proverbs chapter 22,
kwenye kitabu cha Mithali 22 ambapo inasema kama ifuatavyo.
where it says, so as it says,
Kwa hiyo kama inavyosema,
the rich rules over the poor,
tajiri humtawala maskini
and the borrower is servant of the lender.
na yakopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
There is a way out.
Kwa hiyo ipo njia ya kutoka.
What this testimony?
Hebu tazama ushuhuda mtu huyu alichokifanya, na kwako inaweza katokea hivyo hivyo.
What this person did, the same can happen to you. Watch it right now.
Tazama sasa hivi.
Mimi nilimdhamini mtu akanikimbia deni la mkopo. Yaani wakati nakuja hapa kuna mama wengine niliwaelezea hapa. Yaani nilikuwa paka nikitembea na yani nahisi kama nachanganyikiwa.
Madeni
Madeni wakaja wakaniambia ni wewe kwa nini ulikubali kumdhamini unabidi ulipe. Sasa nikaa nasema Mungu wangu nifanye nini? Nikija hapa kanisani naomba, nikasema lazima Mungu wa universe lazima utafanya kitu. Kwa kweli walikuwa wanakuja nyumbani nundo, wanajaa, hawaelewi. Lakini kwanza nikanyage hapa namuomba Mungu, Mungu wa universe ni kiboko, wameyayuka, hawajanifuata.
Madeni yameisha,
Madeni yameisha, Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa.
wanaokudai hawajakufuata tena.
Hawajanifuata tena.
Makofi kwa Yesu jamani, makofi kwa Yesu. Amina mama.
Welcome back.
Tumerudi tena.
So that is it.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Maybe you don't know what to do,
Kwa hiyo pengine hujui cha kufanya,
but we are presenting to you
lakini tunakuletea
that there is a solution, there is a way.
kwamba lipo suluhisho, ipo njia.
So I'm going to pray for you now,
Nitakwenda kuwaombea sasa hivi hapa,
but I would like to invite you
lakini ningependa kuwakaribisha mtutembelee
to visit us in one of our addresses
kwenye moja ya makanisa yetu
that we are going to be playing here to you.
ambayo tutakwenda kuwawekeni hapo.
Prepare there a glass of water, put near your radio set.
Andaa glasi yako ya maji, weka kwenye redio yako hapo, tutaenda kuomba sasa hivi.
We are going to pray together right now.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Let's pray. My Father and my Lord, what to do when we don't know what to do? That is what many people who are praying with me now, they are thinking about. They don't know what to do. They went many places, everywhere, knocked in many doors. People that they didn't believe would put them down, they put them down. And now they are crying. They are desperate. And that is only you for them to cry out in what they are doing right now. So don't let these people to be disappointed, but help them as you helped this woman who testified. You were with her and made that bill, that problem to be solved. Ah, my Lord, I present the problem of all the listeners to you right now. And I'm sure that at this very moment you are working on it to give them the victory in the name of Jesus Christ. Bless this bottle of water, for when they drink of this water, miracle may happen in their lives and in the life of all those who are going to drink from this water.
It is what I ask you in Jesus' name. Amen. So that is it. Drink the water and be healed, be free. And now see the addresses we are presenting to you. Come and God's going to bless you.
Kwa hiyo kunywa maji yako, pokea baraka hizo na ututembelee katika makanisa yetu mojawapo ambalo tutakwenda kukuonyesha mahali tunapopatikana.
God bless you.
Mungu abariki.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.